Kunguruma tu Benjamin Mkapa hapa ndugu yangu. Tunaendelea kuzimwaga kama kawaida, ndio maana tunaendelea ku bang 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 bang. Bang. Ewa, sasa wewe hujamkaba muuza visu kwa sababu kwenye michuano yoyote hiyo hatujawahi kukutana naye. Ila wale ambao washawahi kumkaba muuza visu na hisi joto ya jiwa wameiona. Wamnamkaba muuza visu wewe, wanazurura na kuzurura walikotoka huko, wanakuja kukutana mlangoni kwa muuza visu. Na ndio maana hata Simbilisi amenikaba hapo tarehe 16, nikamwambiaje umemkaba muuza visu, sasa kaangalia katika pita pita zako sio kutokea mlangoni kwa muuza visu. Alipokuja kuchungulia akaona tunakutana fainali Tanga kwenye Azam Federation. Baba ameenda kukutana na ndugu yake Azamu kule, kanikimbia kule, kasanda kule. Kwa hiyo jinsi gani kwamba moto ambao nilikuwa nakwenda kumpelekea kule Mkwakwani Tanga, bwana kasanda na magoli yake au kinyemba. Muziki huu full squad kausanda kaukimbia pale pale walipokutana ndugu yake. Kama unavyojua Azamu na huyu bwana ni shamba la bwana Eli. Yaani hawa ni pipa na mfuniko. Sasa kasanda, lakini huyu bwana kusanda kwake mimi najua bwana hajanikimbia. Sheria mpira miguu inasemaje? Mshindi wa pili kwenye ligi kuu huaga na kwenye ngao ya jamii huaga na kwenda kukutana kwenye ule ufunguzi wa ligi kuu. Kwa hiyo sikanikimbia fainali za Azam Federation pale Mkwakwani, lakini sasa tutakuja kukutana naye wapi? Kwenye ngao ya jamii. Hapa hapa nitakuja kumkanda hapa. Kwa hiyo ndugu yangu bado hujasanda, bado hujanikimbia, kichapo kiko pale pale. Yaani mimi mwenyewe nalala usiku na mchana.
Kwani huyu anaongea nini? Mbona kama anapoka?
Nalala usiku na mchana, naota goli la Kibu Dennis mimi. Alinifungaje yule Kibu Dennis mbovu namna ile, ananifungaje mimi? Na ndio maana nilisafiri mpaka mkoani Iringa kwenda kuliangalia goli la Kibu Dennis la uchawi la ukinyemba. Sasa ndugu yangu umesanda, tutakutana ngao ya jamii. Leta habari za kimataifa, chaneni naye huyu.
Bwana, mnacheza nusu fainali siku ya leo. Vipi, unaionaje timu ya Malumu?
Malundo, wale wanaitwa Malundo FC. Malundo FC bwana, nimewasoma. Malundo FC nikiwaangalia kwenye ligi ya kwao, kwenye msimamo wapo nafasi ya 13, timu zipo 16. Kwao wapo kama Dodoma, wapo kama nani? Kama Polisi Tanzania au KMC. Kwao hawa sasa nimeangalia kwenye ligi ya kwao wapo nafasi ya 16, ina maana kutoka chini kule yuko anawacha kama timu tatu kule chini. Ile nasikia kwenye kombe hili la kafu, nasikia kidogo anajitahidi tahidi kachangamka changamka. Kwa sisi huyu hatutompuuzia. Tutakwenda kucheza pira letu lile lile tulocheza dhidi ya TP Mazembe, tulocheza na Monastiri, tulocheza na Rivers. Kwa hiyo huyu siku ya leo kwa Mkapa si umamuno. Na ndio maana toto hili tukutu. Kwa nini nimekueleza tukutu? Sheria ya mpira miguu unasemaje? Unasema kwamba mgeni anapokuja we mwenyeji muandalie kila labda hoteli, usafiri. Tumemwandalia gari kakata uwanja wa ndege. Tumemwandalia hoteli kakata. Kwa hiyo huyu mtoto anaonekana ni mtukutu. Kwa hiyo hata tuje tumuambe papa uwanjani. Sasa kama atakuja kukatana magoli ambayo anaonekana kwenye halaiki za watu, huyu atakuwa ameshashindikanika. Lakini mimi nataka siku leo nimbamue Jumatano ili ninavyokwenda kule South Africa niende nikarelax. Na nataka malengo ya sasa niingie finali. Sasa naingiaje finali? Lazima nimutue huyu. Najua nikimpiga 5 leo, nikienda kule kwake kule nikimpiga 2 zingine naingia finali. Kwa nikishaingia finali, na ukitaka kumjua Yanga mbaya aingie kwenye finali, mweke kombe pale.
Bwana, huyu bwana anaongea.
Bwana, unamsikia mtani wako?
Wewe hii mechi
Kwanza kabisa anacheza nusu fainali katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kihistoria ameweka kabisa historia, lakini pia toka uzaliwe uwanja huu 2007 haijawahi klabu yoyote kufika hatua ambayo imefika. Unamwambiaje?
Kwa kifupi nampa hongera kwa nafasi aliyofika. Simpi hongera kwa kufanisha na Simba, nampa hongera kwa kufanisha na Yanga ambayo imepita. Ilikuwa sio mzuri kama hii. Hii sasa hivi kidogo Yanga inaonyesha uhai fulani.
Inaonyesha uhai.
Ndio.
Inaonyesha uhai.
Bwana, kwanza atake asitake, lazima akubali. Ukimwona mtu anakataa huyo, na tunakuja kwenye zile kauli za kusema bishana mpaka siku ya kufa. Na ndio maana hata yeye mwenyewe ukiangalia kwenye klabu bingwa hayupo, shirikisho hayupo, ligi kuu hayupo, FA hayupo, yani yupo yupo tu, mtoto wa kufikia hajulikani, mtoto wa kuja. Kwa ndio maana nimemwangalia hana hata kikombe hata kimoja cha kugombea sasa hivi. Sasa jana nimeongea na TFF kule. Nimemwambia mabwana tumeanza nao msimu vizuri kabisa, nimemdunda kwenye ngao ya jamii, nikabeba kikombe, nakuja kutangaza ubingwa wa ligi kuu, nakuja kutangaza FA, nakuja kwenye Azam nani kwenye kombe la shirikisho, kombe kubwa kabisa. Sasa nimemwangalia huyu bwana hana kombe hata moja. Sasa namuomba siku ya leo akitaka achukue kikombe kimoja wapo hapa, maana hana hata kikombe. Kwa achukue kikombe moja wapo. Akitaka hiki, akitaka au akitaka hili nene nene hili aondoke nalo nyumbani kwake. Maana sasa hivi anaonekana mzururaji tu ndugu yangu.
Sasa ile nene mbona bado hajafika?
Yeah.
Chukua bado ile nene.
Ndugu yangu, ukiangalia tu hata dalili ya wanasema dalili ya mvua ni mawingu.
Kimkanyaga Malundo FC siku ya leo 5 hivi, tuende nyumbani kwake kwa anaweza kurudisha 6 buyu. Mimi nataka nimpige 5 nikienda kwake kule. Iwe kazi rahisi kama ulivyomwona Rivers. Nimempiga chuma 2 kule. Nilipokuja hapa kazi yangu nikawa nataka kumuonyesha makaburi tu. La Simba, la Azamu, la Bamako, la TP Mazembe. Sema ufukiwa wapi? Akasema basi natosha, nikamwacha sare hapa. Huyu sasa kwa sababu naanza naye nyumbani na nitamfuata nyumbani kwake, lazima nimkung'ute, lazima nimdufue chuma 5. Kwanza unapokwenda kwenye mechi ya marudiano na kwenda kule nikiwa sina hata pressure hata moja kwenye ligi, kwa sababu mimi najua nikimdufua Dodoma Jiji Jumapili ubingwa nishatangaza. Kwa hiyo nakwenda kule kurudiana na hawa Malundo, tayari mimi ubingwa mimi tayari huku uhakika nao. Ninachosubiria ni Azam Federation finali zitakazofanyikia pale mkoa. Mimi najua wale nani wale wanisumbui wale Singida Big Star wale, mimi najidufuria tu. Mimi namuonea huruma ndugu yangu ambaye sasa hivi ameonekana mtoto wa kambo, si mtoto wa kambo, akienda uwanja ndege anakamatwa, akienda Magufuli basi terminal kule anakamatwa. Yani ameonekana ni mzurulaji, ameonekana vituko mbele ya jamii. Na ndio maana nimemwambia akihitaji achukue kombe hata moja hapo ondoke nalo, maana hata kombe huyu haya anagombea nini sasa hivi?
Bwana, naona mashabiki siku leo wamejitokeza kwa wingi sana, huenda wamekuja kuweka historia baada tu ya kucheza mnavyoendelea kucheza nusu finali.
Sasa ndugu yangu, wewe mwenyewe hutaki kuwekwa historia. Tunaona juzi juzi kwenye robo finali watu walikuja kama mvua, watu wakaweka historia hapa. Na hapa leo Mama Samia tu nilikuwa naongea naye juzi juzi, anasema tu mambo ya serikali amemkabili. Ila nasikia kamwagiza waziri mkuu atakuwepo hapa. Sasa leo tunamdufua, yani tukimpiga 5. Yani wanasema mguu mmoja ndani, lakini sisi tunasema tukimpiga 5 miguu yote miwili ndani. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba zile kauli za Engineer Hersi, rais wa Yanga, alizosema nataka niivushe Yanga hapa ilipo na kuipeleka mbali, na kweli zinatimia. Nchi yetu imepata uhuru, haijapata uhuru miaka hiyo, hakuna timu yoyote ambayo ishawahi kuingia nusu fainali. Yanga ndio ya kwanza. Unaona bana? Na ndio maana Mama Samia anasema kwamba kutoka milioni 5 kila goli, sasa anapanda dau, Yanga inapewa milioni 10. Kwa mimi nahitaji pesa Mama Samia leo milioni 50. Uwezo ninao, sababu ninao. Lazima nibebe milioni 50.
Goli 5 hizo.
Goli 5 leo ni muhimu ili niende nikarelax tu kule. Yaani finali mimi kwa macho yangu nikiwa kama rais wa wote Tanzania naiona iko mbele yangu wazi wazi. Na sio finali tu, hata kombe lenyewe la shirikisho inayosimamiwa na chama cha Kafu. Yaani naliona kombe leo naenda kulipokea uwanja wa ndege mapema mchana kweupe. Tunajua show zetu sisi. Tunafunga nchi sisi. Tunafunga barabara ya uwanja wa ndege ile. Kwa kombe lile mimi naliona wazi kabisa halinaga mbambamba kwetu. Na ndio maana huyu ametoka huko alikotoka huko, amesema hata lazima na mimi nikaweka historia kwenye nusu finali dhidi ya Yanga, dhidi ya Malundo FC. Kwa hiyo ndio maana unamuona kaja kula burudani. Unaona bana? Kwa hiyo nimekwambia wazungu, Waswahili tunasema karibu ule burudani, wazungu wanasema welcome to the Young Africans. Wao tunasema use kukaye kunosle. Hey.
Bwana vipi?
Safi brother.
Umekuwaje unapiga mswaki hapo?
Brother, kwanza mimi nafurahi sana kwanza kwa sababu kwanza mashabiki wa Yanga wote ni wasafi. Ndio maana unaona mimi natembea na mswaki, napiga mswaki saa hizi yani. Yaani kwanza mimi najikubali brother. Ndio maana yani alichokiongea brother yangu hapo Topola hapa, niko pamoja naye sana yani brother. Yaani sikufiche brother yani, na imani kwamba leo tunamaliza kila kitu brother.
Itakuwaje kama hutatoka salama kabisa?
Naam?
Itakuwaje kama hutatoka salama?
Brother, siwezi kutoka salama. Mimi lazima nitoke, yani mimi sina wasiwasi brother, natoka vizuri tu brother. Yaani leo natoka nakwambia leo hakika leo bao 5 leo. Leo hakika bao 5 brother.
Bao 5
Alichokuambia brother Mtopola hapa ndio hicho hicho. Na uhakika huo brother.
Bwana, unamaanisha nini kuja na shangazi kaja?
Shangazi, mimi hapa nimetokea Tanga brother. Ya, mimi ni Msambaa, nimetokea huko kwetu huko Tanga huko. Nimeingia jana hapa usiku hapa. Ya, ndio maana nimekuja. Yaani kwanza huko nimetumwa na ndugu zangu tu kwamba yaani nina uhakika kwamba ni furaha tu yani. Brother.
Umekuja kuwakilisha Wagosi hao.
Kuwakilisha brother watu wa Tanga brother. Mimi ni mgosi wa Ndima usie. Yaani mimi ni mshamba tate. Yaani mimi usie kama mwanangu, yani tungi mimi yani huko tungi wela hadu mzee.
Bwana, mnaweka historia, lakini kitu gani ambacho kinakupa mkali zaidi wa kuendelea kushabikia Yanga? Mnaweka historia, lakini kitu gani ambacho kinakupa mkali zaidi wa kuenda kushabikia Yanga?
Yaani brother mimi yani kwambie kwanza nataka nikwambie kwanza ni brother kwanza mimi yani Yanga inanipa furaha sana yani. Yaani brother furaha Yanga mimi inanifanya mimi ni enjoy sana yani. Yaani mimi siwezi yani nina raha kupitiliza brother, yote nikwambieje ndugu yangu yani. Yaani na enjoy sana brother yani.
Bwana, tupe neno moja kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Yanga kwanza blaza nimpe big up sana. Kwa sababu anasema timu ni watu. Wanasema shabiki ni namba 12 uwanjani. Sasa kama huyu katoka Tanga mgosi wa Ndimba amekuja kuiangalia Dar es Salaam Young Africans, yani amekuja kuangalia wananchi Tanga.
Nauli kwenye basi za 25,000. Mtamshangaa mwananchi amevaa jezi hii, yupo mtaani Dar es Salaam hii, awe Kigamboni, iwe Kimara, Mbezi, mtamshangaa kweli kweli kama itafika saa 10 atakwenda kuangalia mpira kwenye kibanda. Alafu sasa wakileta kina Aziz Ki ndio kwanza kupiga makofi. Ikifungwa blockbuster na Mayele wa kwanza kupiga makofi kibandani. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi kwanza nimpe big up sana. Mimi niwaambie mashabiki wote ambao wapo Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, yani mikoani kote, inavyocheza Yanga, wewe jitahidi ufike uwanjani. Hivi viongozi anapataje pesa za kusajili wachezaji kama usipokuja wewe uwanjani? Kwa sababu hata mdhamini ukimtegemea, lakini hata wewe mwenyewe 5,000 5,000 zako 10,000 10,000 nazo zinaongeza ni chachu ambazo unaweza kukuta hata Neymar siku akaletwa hapa. Hiyo 2000 2000 mara mbili pesa nyingi hiyo. Uwanja huu unajaza mashabiki 60,000. Piga 5,000, piga 10,000 au 20,000, 5,000 5,000 tu mara 60,000, pesa nyingi sana. Kwa hiyo nikushukuru sana waambie na wagosi wa kaya, na hisi kwenye fainali ya Azam Federation tutakuwepo pale Tanga wote. Kwa hiyo mimi tutakuwepo kule, tutaburudika wote, tutakula raha pale. Kwa hiyo mimi nikupe pongezi sana kwa kufika kuangalia wananchi tukiweka historia kwa mara nyingine au kwa mara ya kwanza Tanzania. Safi sana. Kwa hiyo nimpongeza sana kijana. Kwa hiyo wacha tukaangalia burudani, tukale burudani. Tukitoka kule nje watu tutakuwa tunanyanyua kwapa tu kwamba piga garawa, piga malundo, piga malundo, piga malundo mpaka kwao kule.
Bwana nashukuru.
Eh bwana, poa poa.
Bwana brother, mambo.
Hamna.